Yesu anaweza.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Kweli vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Nare mimi siyawezi, Yesu anaweza.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Hata magonjwa yakiinuka, ni Yesu anaponya.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Yeye mshindi wa washindi, Yesu anaweza.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Yeye ni Bwana wa mabwana, jiwe la pembeni.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Oh, vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Anaitwa Jehova Nisi, bendera ya ushindi.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Anaitwa Jehova Rafa, Bwana mponyaji.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Siku ya leo vita si vyako, vita ni vya Bwana.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Mimi vita si vyangu, vita ni vya Bwana.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Oh, vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Makofi ya juu kwa Yesu. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Haleluya. Uko Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, maisha yangu, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ukinguruma ninapona, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ukinguruma nabarikiwa, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ukinguruma nainuliwa, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Matendo yako Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Neema yako Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Matendo yako ya milele, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, mahali hapa, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Upendo wako Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Matendo yako ya milele, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ushindi wako wa ajabu, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Tushangilie Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ushindi wako wa milele, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, twakuinua, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Wewe ni mwanzo tena mwisho, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Kwa damu yako Kalvari umenitakasa.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Na kwa mkono wenye nguvu umeniokoa.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Na kwa mkono usioshindwa umenibariki.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, maisha yangu, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, siku ya leo, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Baraka zako ni za milele, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Wewe ni Bwana wa mabwana, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, maisha yangu, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Nakuinua Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, huduma yangu, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Piga Yesu makofi tena. Ako kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Wacha tuweze kuketi sasa. Bwana asifiwe. Nanyenyekea sana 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 kwa mbele zenu.
Nanyenyekea sana sana kuwa mbele za Baba wa mbinguni. Haleluya. Amenitoa mbali. Bwana asifiwe. Amenitoa mbali. So siku ya leo naomba kwa unyenyekevu tu mniruhusu niongee mambo matatu. Bwana asifiwe. Nataka kuongelea kupiganiwa na Bwana, kusamehewa na kukumbukwa, lakini kwa muda mfupi. Haleluya. So kwa sababu ya hiyo tufungue kwenye kitabu cha Isaiah 37. Isaiah 37 tutasoma verse 6 na 7. Hapo tunaenda kuongelea kitu inaitwa kupiganiwa na nani? Na Bwana. Alafu ya pili tunaenda kusamehewa. Ngine ya tatu tunaenda kusoma kuhusu kukumbukwa. Haleluya. Yote natamani tuwe makini ili neno la Mungu likapata mahali pa kutua, maana liko na nguvu mingi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu liko na nguvu na uwezo mkuu sana. Haleluya. Neno la Mungu linashinda kila mafalme zote. Haleluya. Neno la Mungu linashinda kila maneno yote yenye imewahi nenwa usiku, ikanenwa mchana. Bwana asifiwe. Ikanenwa wakiwa kwa milima, wengine wakiwa kwa bahari. Haijalishi walinena wakiwa wapi. Lakini kile ambacho tu nitakwambia mpendwa, kuanzia dakika hii anza kutegemea neno la Mungu maana liko hai. Bwana asifiwe. Anza kutegemea neno la Mungu maana linashinda kila maneno. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ni nani alinena kinyume na maisha yako. Leo neno la Mungu linaenda kukufungua kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema Isaiah 37 verse 6. Neno la Bwana linasema kwamba Isaya akamwambia, mwambieni bwana wenu maneno haya, Bwana asema hivi, usiyaogope maneno uliyoyasikia ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru amenitukana. Bwana asifiwe. Nabii jina lake Isaya, kuna wajumbe anatuma kwa mfalme jina lake Hezekia. Bwana asifiwe. Hezekia ameletewa ujumbe wa kumtukana Mungu wake. Haleluya. Amedhihakiwa. Hezekia ako kwa shida. Haleluya. Hezekia sasa anaambiwa, ninakuja kukuangamiza Hezekia, na mali yako nitachukua, utajiri wako nitachukua. Wacha tuone hiyo Mungu wako kama atakuokoa. Bwana asifiwe. Akaambiwa maneno mengi, lakini sasa nabii jina lake Isaya akaambiwa na Mungu. Haleluya. Aambie wale watu Hezekia alituma kwa nabii Isaya. Haleluya.
Amen.
Alafu nabii Isaya anaambia wale watu walitumwa kwake, anawaambia enda mumwambie bwana wenu ambaye ni Hezekia mfalme, mumwambie asiogope ile maneno ambaye ule mfalme wa Ashuru ametuma wajumbe wanitukane mimi Mungu wa Israeli. Ambia Hezekia asiogope. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua saa zingine unaweza Mungu wako anaweza dhihakiwa. Sana sana wakati uko katika hali ya jangwa, unajikuta unakosa hii, unakosa hii, hakuna kile ambacho uko naye. Bwana asifiwe sana. Saa zingine unaonekana kuwa mtu mjinga, lakini sio eti wewe ni mjinga. Bwana asifiwe. Mungu anatuma ujumbe, usiogope. Haleluya.
Amen.
Usiogope. Yes, watakuita mjinga, watakuita Mungu wako hawezi kukusaidia. Unajifanyanga unaendanga kanisa kila siku, kwa nini unakaa hii maisha? Hapana, usiogope. Isikujalishe. Mungu ametumana ujumbe, usiogope. Haleluya. Anaona vile ametukanwa. Wewe ambaye unamuomba baadaye hauna chakula, Mungu anaona vile anatukanwa, kwa nini hawezi kukupea chakula? Ametuma ujumbe, usiogope. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Hezekia alikuwa katika hali ya uoga, wapendwa, maana ametishiwa. Mfalme wa Ashuru wako na uwezo wa kumuliko. Bwana asifiwe sana. Mfalme wa Ashuru wako na majeshi wengi sana, na amefika na anaingia Yerusalemu amkute Hezekia. Bwana asifiwe. Hezekia kwa hekima ya ajabu akatuma wajumbe haraka kwa nabii Isaya. Kimbia kwa Isaya mumwambie kile Mungu anatukanwa. Mungu anaambiwa hawezi niokoa mimi mtumishi wake. Mungu anaambiwa mimi mtumishi wake nitateswa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua naongelea mtu ambaye pengine Mambo haijaenda tu. Unatamani kuende namna hii, lakini unakuta jambo limetokea mbele. Siku ya leo ifike mwisho. Ujumbe imekuja kutoka kwa Bwana, usiogope. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo ifike mwisho, wapendwa. Wote wameishi kusimama mbele yako kuanzia dakika hii. Kwa jina la Yesu. Naitisha moto wa Roho Mtakatifu, kila falme za mizimu ziteketee katika jina la Yesu. Laana zote za kuzimu zianze kuteketea katika jina la Yesu, na baraka za watu wa Mungu ziachiliwe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya. Ili neno linapoendelea, naomba anga ianze kufanya kazi, anga ya mbingu ianze kunena. Haleluya.
Amen.
Kila falme za giza ziteketee kwa moto katika jina la Yesu. Haleluya. Hii ndio wakati wa kuwekwa huru. Maana Bwana ametuma ujumbe unasema nini? Usiogope. Huwezi ogopa ukiendelea kukaa kwa shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaogopa ukitoka kwa shida, ukishinda mabaya katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hezekia alikuwa katika hapati amani, chakula haikuliki, halali. Bwana asifiwe. Hebu tusome mstari wa 7. Biblia inasema nini mstari wa 7? Mstari wa 7 inasema, "Tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe." Haleluya! Hiyo ni hatari kwa wanaopinga kazi ya Bwana isiendelee. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni hatari, onyo imetangazwa kwa wale ambao wanafanya watu wa Mungu walie. Bwana asifiwe. Mungu anapigania Hezekia. Huyo Mungu anapigania Hezekia, akupiganie siku ya leo. Anamwambia Hezekia, Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali pengine nilisoma kwa lugha ile ninaelewa sana, inasema, "Tazama, nitaweka roho fulani." Hajasema ni roho gani, anasema nitaweka roho fulani. Ningetamani nisome hiyo Biblia ni ya Kikisii, lakini kwa sababu ya masaa, wacha tu niwaelezee. Bwana asifiwe. Na usome hata ya Kikuyu ama ya Kikuyu, uone vile inafafanua hapo. Isaiah 37 verse 7. Unasikia anasema nini? Kwa lugha yangu ya mama inasema, "Nitaweka roho fulani ndani yake, alafu atasikia, atasikia kunu. Kivumi ni ile maneno atasikia. Oh, Bwana asifiwe sana. Watu wametoka mahali fulani, watu wameshinda mahali fulani, Mungu wao amewatetea." Bwana asifiwe. Na akisikia anarudi wapi? Nyumbani. Mungu hajachoka kupigania Hezekia. Haleluya. Anasema, anaambia Hezekia, wakirudi huko, akirudi huko kwake, namfuatia huko, ninamwangushia kwa nchi yake na upanga. Bwana asifiwe sana. Ni Biblia imesema, sio mimi. Ama nirudie tu tukisonga pengine. Sikia verse 7. Verse 7, verse 7, verse 7, verse 7. "Tazama, nitatia roho ndani yako." Huyo ndio niliwaambia, kwa Biblia ya Kisii inasema roho fulani. Huyo roho fulani aanza kusikia. Hawa ndio wale waliangusha Wafilisti. Hawa ndio wale walishinda Washami. Hawa ndio wale walipita Yordani. Ndio wale walipita katika bahari ya Shamu. Bwana asifiwe. Kutoka hapa anarudi nyumbani. Na akirudi nyumbani, habaki na amani, anaangushwa na upanga wapi? Huko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hao ni wale wanafanya uteseke, Mungu anaongelea. Yule ambaye alikuwa anamkosesha Hezekia usingizi, mfalme wa Ashuru. Mungu anamnenea. Haleluya. Mfalme wa Ashuru ni nani kwa maisha yako? Ni rejection. Bwana asifiwe. Ni stagnation. Mimi sijui, we mwenyewe unajua. Haleluya. Lakini huyo mfalme wa Ashuru Mungu anamnenea, anamnenea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Roho fulani amwingie, arudi, na akirudi, Mungu amwangamize kwa upanga kwa nchi yake mwenyewe, kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanalia leo hii kwa mambo yasiyo makusudi ya Mungu. That's why Mungu anatuma na ujumbe kama huo. Kuna wakati mimi nimeteseka sana na magonjwa na ikafanya nikawa na madeni sana. Haleluya.
Amen.
Lakini sio ilikuwa makusudi ya Mungu, ilikuwa ni vita zinazotoka kwa wanadamu. Na wakati Roho wa Mungu aliweza kunifunulia, nikajua kwamba wenye wananitesa hata ni wengine wenye niliwasaidia sana, nikiwaita dada zangu na ndugu zangu, wenye nilisimama kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Wenye nilijinyima nilale njaa mimi, wao wakule. Haleluya. Lakini Mungu akaona kwa huruma ule wema niliwatendea, akawaaibisha. Bwana asifiwe. Ilikuwa waniangamize, wakati mmoja wakataka nikuwe kiwete, Simba wa Yuda akaguruma kutoka kiti cha enzi, nikatembea. Bwana asifiwe.
Amen.
Zamani. Wakati mmoja wakataka waniue na ajali nikiwa sijui. Yesu wa Nazareti akasimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Akanipea nafasi niwashuhudie leo. Alinitoa kwa kaburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilianguka mahali wanaita Itawami, karibu na kambi za jeshi pale Lanet. Wengi wanajua mahali pale. Nikipelekwa hospitali sijijui, niligongwa niangamie. Lakini mipango ya adui kwa bahati mbaya haikutimia. Yesu akasimama na mimi. Haleluya. Na hivyo nataka nikwambie nini? Wakati mmoja nifupishe tu hiyo ushuhuda kidogo. Wakati mmoja mtoto akaumwa sana akiwa na joto kali. Nami nikajua hii ni vita ya kiroho, nimeomba, nahitaji msaada wa maombi. Nikapigia mtumishi mmoja rafiki yangu. Nikamwambia nataka uniombee. Mtoto asikii vizuri. Nampeleka hospitali lakini kwanza nahitaji maombi. Kwa maana nilielewa hii ni vita za kiroho, sio vita za damu na nyama. Bwana asifiwe. Kukimbia mahali pale, mtumishi kwa roho moja akaniombea, tukaomba. Bwana asifiwe. Na tulipoomba nikakimbia mpaka hospitali. Haleluya. Ile hospitali ilikuwa chapchapa. Mtoto anaangaliwa, anaangaliwa, shida haionekani, lakini mtoto anaumwa joto. Kwa maana ilikuwa mambo ya kimwili, ilikuwa mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwamba Mungu ni wa miujiza. Saa zingine alikuwa anatangulia mbele anagusa. Napata saa zingine kuna daktari pale ananiambia hii magonjwa sio ya mtoto. Anaanza kuombea huyu mtoto akimtibu. Bwana asifiwe. Yote ni mipango ya maadui zangu waliaibika. Haleluya.
Amen.
Na vile Mungu aliweza kuwaibisha, waibike na leo na wewe wako waibike kwa jina la Yesu. Yeye Mungu ndiye anaibisha mfalme wa Ashuru asiingie Yerusalemu kwa Hezekia. Bwana asifiwe. Yeye ndiye Mungu anamweka roho fulani kwa sababu ya Hezekia. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo wewe ni Hezekia mpendwa, Bwana akutetee. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Haleluya! Wanaowinda baraka zako, roho fulani waingie, warudi na upanga wa Bwana iwafuate, wasiinuke tena kwa maisha yako katika jina la Yesu. Ambao wameishi kufanya uteseke, roho fulani waingie tu, warejee na upanga wa Bwana ikiwafuatia, ni katika jina la Yesu. Haleluya! Hata maisha yangu Mungu amenitoa mbali. Haleluya! Wale ambao wanang'ang'ana kuinuka, najua Mungu aliwaangusha. Wenye wanang'ang'ana kuinuka, wenye wameshashindwa, wacha nikushangaze leo. Unajua shetani anapigananga vita zenye amejua ameshashindwa. Bwana asifiwe sana. Apigani vita ambazo ako na matumaini. Anaona tu kuna mchawi mmoja nilisikia akishuhudia anasema alikuwa anaweka mitego lakini anaona malaika. Bwana asifiwe. Wakiwa karibu katika ile mitego ameweka kuokoa watu na hiyo mitego. Bwana asifiwe sana. Hata akasema aliweza kufanikiwa kuangusha mtu kutoka juu afe, ndio yule mhubiri wa lile kanisa penye ilikuwa ikijengwa, huyu mtu akikufa waseme ametolewa sacrifice. Bwana asifiwe. Lakini huyo mtu nilisikia akisema alipomwangusha malaika wakamchukua ule mtu wakamkarisha. Bwana asifiwe sana. Walipomkarisha sasa ule mtu unajua hajaumia lakini ameanguka. Mission ilikuwa akufe. Bwana asifiwe. Ile unajua na anasema hii nimeanguka kama nimekaa ndio sababu sijaumia, lakini sio kuanguka kama amekaa. Ulimwengu wa kiroho malaika walimchukua wakampeleka wakamkarisha. Bwana asifiwe sana. Lakini mission ya adui ilikuwa mwangamize. Sasa anaulizwa, na wakati unaweka hii mitego yote, unaona anasema ninawekanga nikijua malaika watatoa tu, lakini ninaweka kwa sababu niko kazi. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu nakwambia shetani vita anazopigana ameshashindwa. Sasa kuanzia leo usiogope. Neno la Bwana linasema Hezekia usiogope. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo leo wewe ndio Hezekia, usiogope. Kuna malaika kwa ajili yako, kuna Roho Mtakatifu kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Mungu ameachilia mlinzi kwa maisha yako siku ya leo, ambaye atakuondoa, atakuokoa na katika kile na yote ya mitego katika jina.